Na katika upanuzi wa bandari, serikali imelenga kujenga bandari mpya katika eneo la Mpigaduri. Ni karibu na mahali tulipo, karibu mita 400 tu kutoka hapa. Bandari ile ya Mpigaduri itakapokamilika, tunaamini tutakuwa tumepunguza kwa kiasi kikubwa tatizo la msongamano wa mizigo.
Kutokana na ufinyu wa bandari, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina mpango wa kujenga bandari mpya katika eneo la Mpigaduri ili kuondosha changamoto zinazoendelea kujitokeza kwa wafanya biashara. Akizungumza wakati wa kufungua mkutano wa kimataifa wa ukuzaji wa sera za masuala ya uweledi katika tasnia ya mawakala wa forodha, akizungumza kwa niaba ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, mkuu wa mkoa mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud, amesema ili kupunguza changamoto na kuongeza uwezo wa biashara, kuna umuhimu kwa wafanya biashara kufanya kazi kwa kuungana.
Mataifa yote duniani yanaamini katika kuungana. Tuangalie wenzetu wa Umoja wa Ulaya, tuna Umoja wa Nchi za Kiarabu, tuna Marekani ambao ni umoja na nyinginezo. Wote wameungana kwa sababu ya kujenga uwezo wa mataifa yao. Kwa hiyo nasi kwa upande wa Afrika Mashariki tumeungana katika eneo hili la custom kwa dhamira ya kupunguza changamoto na kuongeza uwezo katika kutekeleza shughuli za kibiashara. Na hasa kwa sisi Zanzibar ambao kwa kiasi kikubwa shughuli zetu nyingi zinategemea biashara. Na biashara yetu, kwa sababu tunazalisha kidogo kuliko tunachoingiza kutoka nje, tunatumia zaidi custom. Na custom hii ina mchango mkubwa pia kwenye pato la taifa letu na pato la wananchi wetu, baina ya muuzaji na mnunuzi. Lakini pia mnawasaidia kusafirisha na vile vile kuwafikia walengwa kwa wakati. Niwaombe muendelee kuandaa mitaala mizuri ambayo itawasaidia wale wote ambao mnataka kuwapa vyeti kwa ajili ya kufanya shughuli hizi za clearing and forwarding. Mitaala ambayo itaakisi mazingira ya maeneo husika. Tunaweza tukawa na mtaala wa jumla, lakini yako mambo tunaweza tukalocalize au tukacustomize kwa mujibu wa eneo husika.
Aidha, mkuu wa mkoa amewataka wafanyakazi kufanya kazi zao kwa uadilifu na uaminifu ili kufikia lengo walilokusudia.
Niwasihi sana na kuwakumbusha sana, mfanye kazi zenu kwa uadilifu na uaminifu mkubwa sana. Maadili katika jambo lolote ni kitu cha msingi sana. Ameeleza Director General hapa kwamba wakati tunaelekea kwenye haya mageuzi kulikuwa na changamoto nyingi, na moja ilikuwa pia baadhi ya watu kutokuwa waadilifu na waaminifu. Katika eneo hili la custom kuna vishawishi vingi vingi sana. Kuna vishawishi vya rushwa ambayo iko ya namna tofauti. Mwingine hata hahitaji ile rushwa ya pesa, wengine pesa pengine hawazijui, hela. Lakini kwa sababu tunatekeleza majukumu yetu kitaalamu, na tunakokwenda tunakwenda kutekeleza majukumu yetu kitaalamu, na ndio maana tunaandaa mitaala, tunaweka sera nzuri, tunaandaa mikakati madhubuti ya utekelezaji wa mitaala na sera hizo. Ni lazima sasa hata ile rushwa ya muhali tuiache, kwamba ni lazima tufuate zile code of conduct, yale maadili yetu. Tukiyafuata yale maadili yetu, basi tutaweza kufanya kazi zetu bila ya changamoto yoyote.
Rais wa Shirikisho la Mawakala wa Forodha Afrika Mashariki Steven Ngatunga na mwenyekiti Omar Hussein Musa walikuwa na haya ya kusema.
Kuna haja ya kufanya maboresho. Kwa hiyo sasa kumekuwa na maboresho kutoka kwenye curriculum na training materials pamoja na muundo wa utoaji wa mafunzo. Sasa pia katika hiyo inakwenda moja kwa moja, lazima sera itengenezwe kwa upya Ili kuweza kuimarisha utendaji wa utoaji wa elimu kwa ajili ya kujenga weledi katika tasnia ya Customs Clearing and Freight Forwarding. Na hilo ndilo jambo ambalo limetufanya tukusanyike hapa na makamishna wote wa Afrika Mashariki kutoka katika kila nchi mwanachama wa Afrika Mashariki pamoja na wenye viti wote wa vyama vya freight forwarding katika nchi zote pamoja na mkurugenzi mkuu wa Afrika Mashariki katika masuala ya freight forwarding ambaye ni Mr. Kenneth Bagamuhunda, tuko naye hapa.
Wito wetu kwa wananchi ni kwamba wajifunze kutokana na wakati. Sasa hivi tumeanzisha kozi ambazo tunawapa elimu vijana wetu wa Zanzibar kuweza kufikia viwango vya ndugu zao wa East Africa. Kama unavyojua ni kwamba katika miaka kama alivyosema mgeni rasmi, miaka 80 na 90 watu wote wakifanya kazi kwa mazoea. Sasa hivi tulivyoona wenzetu wana develop kufundisha vijana wao, na sisi tumeadopt hivyo vitu. Na mwanzo ilivyoanza ZFB haikuwa mwanachama popote, ilikuwa inafanya kazi Zanzibar tu. Lakini baada ya kuona maendeleo ya dunia inavyokwenda, tukaanza kuwa wanachama wa FIAFA, baadaye tukawa wanachama wa FIATA, na huko kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika ikiwemo utoaji wa elimu.